Dakika 90 za mchezo kati ya Bed Guco dhidi ya Bed Science ICT umetamatika hapa kwenye uwanja wa Koed Playground kwa timu ya Bed Science ICT kuibuka na ushindi wa goli 2 dhidi ya goli 1 pekee ambalo wamelipata Bed Guco. Muda huu nipo na mchezaji wa timu ya Bed Science ICT, ataenda kutueleza leo walikuwa na uhitaji wa kupata magoli mengi kuanzia 5 ili waweze kuendelea na mashindano. Atatueleza ni kwa nini wameshindwa kupata magoli hayo. Hongera kwa kumaliza mchezo salama, lakini pia pole kwa matokeo.
Asante, asante sana.
Leo mlikuwa mna uhitaji sana wa kupata magoli mengi ili mpate nafasi ya kuendelea na mashindano. Mmeshindwa kupata magoli hayo. Shida ilikuwepo wapi hasa?
Kikubwa tulijaribu kujitoa kadri ya uwezo wetu. Kama ulivyoona wachezaji wamepambana sana na nafasi pia tulitengeneza, lakini shida nadhani ilikuwa kwenye utulivu tu, umaliziaji wa nafasi, kwa sababu tumepata nafasi nyingi lakini kwa utulivu ulikuwa mdogo, kwa hiyo tukajikuta tumeshindwa kupata yale magoli ambayo yanahitajika.
Mlipata kadi nyekundu ya mchezaji wenu ambaye kama sio kiungo ni kiungo, lakini pia mkapata kadi nyekundu ya kocha wenu. Je, kupata kadi nyekundu na maamuzi ya refari ambayo kuna muda mlikuwa mnalalamika kama hayapo sawa, yamesababisha nyie kupata matokeo haya?
Na siwezi kusema 100% refa ndo amesababisha si kupata matokeo, lakini kwa namna amechangia, kwa sababu ukiangalia hata goli ambalo sisi tulikuwa tuna uhitaji wa magoli mengi toka kipindi cha kwanza, na tulijitahidi tukaweza kupata goli moja, lakini tukaruhusu goli, japo goli lenyewe lilikuwa kama ni la offside, lakini pia na refa alikuwa ana maamuzi hashi sana kwetu. Yani ikitokea iza foul au misunderstanding yoyote, tukijaribu kumuelekeza, nadhani nyinyi wenyewe mmeona alikuwa anatoa kadi, na hata lile tukio la kadi nyekundu sisi wenyewe tulibaki tu basi tuache tu aamue anachokitaka, kwa sababu faulu amecheza golikipa, watu wanasema ni kadi nyekundu, ambaye anazungumza ni kadi nyekundu ndo amekuja kupewa. Kwa hiyo ni hivyo, lakini tulipambana, haikuwa bahati yetu.
Mnawaambia nini mashabiki wa Bed Science ICT? Wamejitoa kwenye kila kitu, mnawaambia kitu gani mmeshatoka kwenye haya mashindano?
Tunawashukuru kwa support yao toka mwanzo, walikuwa pamoja na sisi, walikuwa wanatusuport na sisi tumepambana kadri ya uwezo wetu, hivyo tunashukuru, tunawashukuru sana.
Shukrani sana kwa muda wako John Venture.
Asante.
Shukrani. Nilikuwa na hapo na mchezaji wa timu ya Bed Science ICT John Venture akieleza ni kwa nini wameshindwa kupata magoli mengi ili waweze kufuzu kuelekea kwenye hatua ya robo finali kwenye mashindano ya Mwalimu Inter-Program Competition 2026. Mdau unaenda kufanya mahojiano na wachezaji wa timu ya Bed Guco ambao wao bado wana nafasi ya kuendelea tena na mashindano.